Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nashaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, fa ya ayuha al-ikhwatu al-muslimun al-kiram, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ayuha al-ikhwa, qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu katika imani, jambo la mwanzo kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia mimi nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia sahihi ambayo itatufanya mimi na wewe tuweze kuokoka katika dhiki ya maisha ya hapa duniani na maisha ya akhira ambayo yana mwanzo hayana mwisho. Ndugu zangu katika imani, Allah mtukufu ametuneemesha neema nyingi sana. Kwa maana hiyo basi, ndio maana kutokana na wingi wa neema hizo akasema katika Qur'ani, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mutakamu zihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizotuneemesha, basi Allah anasema hatuwezi kuzifikia kikomo, kwa maana hatuwezi kumaliza kuhesabu neema alizotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na wingi wa neema hizo. Lakini pamoja na neema mbalimbali nyingi ambazo ziko nje kabisa ambazo hazihesabiki, lakini hata kama mwanadamu yeye mwenyewe binafsi ataamua azihesabu neema alizoneemeshwa na Allah kupitia yeye mwenyewe binafsi, basi hawezi kuzifikia kikomo. Ndio maana katika dalili ya kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala inatosha wewe mwenyewe binafsi, mimi mwenyewe binafsi kujiangalia tu vile nilivyoumbwa au vile tulivyoumbwa wanadamu, mechanism formation ile ambayo Allah ametujenga inatosha sisi, ikawa kupitia wenyewe ni dalili ya kuwepo Allah na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Amefanya ndani ya miili yetu fitting hazipungui 7, wala haziingiliani, na zote zinafanya kazi bila ya kuingiliana, bila hii kuingilia hii wala hii kuharibu hii. Kuna mifumo kadhaa ndani ya miili yetu, mifumo ambayo inaenda tukitaka sisi inaenda, tusitake inaenda. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia sisi wenyewe binafsi kuna dalili na kuna neema nyingi mno. Miongoni mwa neema hizo ni kupewa akili, kupewa Uislamu, lakini kupewa macho, masikio na vinginevyo. Vyote hivi ni katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha. Na maana hiyo basi, neema hizi zinataka kuchungwa, zihifadhiwe, zitumiwe kwa vile alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala ziweze kutumika neema hizi. Zitakapokwenda kinyume au zitakapotumiwa kinyume na vile alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, tayari tutaingia katika hasara Ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwenda kupata adhabu kuanzia hapa duniani na akhera, adhabu ambazo zina mwanzo hazina mwisho. Sasa neema hizi alizotuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimesema zinatakiwa kuchungwa, kwa sababu sote Allah anasema thumma latusalunna yauma idhin anin naim, kisha mtakuja kuulizwa siku hiyo hiyo siku ya Kiyama juu ya neema ambazo mulizoneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema tulizopewa tumezitumia vipi? Tutaulizwa. Kila mmoja ataulizwa kwa neema alizoneemeshwa. Tulipewa uhai sisi, tumepewa akili sisi, tumepewa macho, tumepewa miguu, tumepewa mikono, tumepewa viungo, tuko sawa kabisa, ambavyo neema hizi pengine wenzetu wamenyimwa. Tutaulizwa sisi siku ya Kiyama, je, neema hizi mulizitumia vipi? Lakini pia kuna neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusisitiza kwamba neema hizi tuweze kuzichunga vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa kwamba tumeneemeshwa na tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama juu ya neema, na yeye akasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun ani raiati, al-amiru ra'i warajulu ra'i ala ahli baitihi walmar'atu ra'iya ala baiti zawjiha wa waladihi fakullukum ra'i wa kullukum mas'ulun ani raiati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hayo kwamba neema hizi mnazopewa natakiwa kuzichunga, kwa sababu nyote ni wachunga, na kila mchunga ataulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Akaanza kufafanua sasa, Mtume akasema al-amiru rai, kiongozi ni mchunga, awe mfalme, awe raisi, awe mbunge, awe mwakilishi, awe diwani, awe sheha, awe imamu wa msikiti, awe kiongozi aliyeongoza shura kwa siku hii moja tu, kwa sekunde, kwa dakika 30 tu, yeye alichaguliwa akaongoza shura. Siku ya Kiyama ataulizwa aliendesha vipi? Je, aliendesha kwa haki na usawa shura hiyo? Tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulipewa nafasi wewe, ulikuwa na mamlaka, ulikuwa na nafasi ya kuweza kutamka hivi, lakini je, haki za watu zilikwenda sawa sawa? Ulienda sawa sawa? Haukubabaisha wewe na kuvuruga hali za wengine? Kwa hiyo haya tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akaja Mtume akasema warajulu ra'i, na mwanamume ni mchunga, ala ahli baiti, juu ya jamaa wa nyumba yake. Ukiambiwa ahli baiti na rajul, mwanaume akasimamishwa kwamba yeye ni mchunga ni wa juu ya nyumba yake. Lakini katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia arrijalu qawwamuna ala nisa, mwanaume au wanaume ni wasimamizi kwa wanawake. Hadithi inasema kwamba ataulizwa juu ya uchunga wa nyumba yake na jamaa zake, ataulizwa ahli baiti, miongoni mwa ahli baiti yake ni wake zake na watoto wake. Siku ya Kiyama ataulizwa. Lakini achana na sisi ambao ni watu wa kawaida, hata mitume wa Allah, mitume ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakinga na kutenda maovu, lakini pamoja na kuwakinga kwake Allah na kutenda maovu, lakini kwa kuonesha kwamba yeye Allah ni mwadilifu, siku ya Kiyama atawauliza. Qur'an inasema falanasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin. Ni Qur'ani kwamba inathibitisha kwamba hawa watakuja kuulizwa, wataulizwa wale waliopelekwa mitume, akina mimi na wewe tutaulizwa, je, risala ilikuja? Na kama ilikuja tulichukua vipi? Tulifanyia kazi kiasi gani? Tutaulizwa. Lakini na mitume wataulizwa, wa idha rusulu uqitat, mitume wakati watakapoikuwa muda maalum. Lakini aya nyingine katika Qur'ani hii hii Allah anasema wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah. Allah anasema atakapoulizwa Isa mwana wa Maryam, hivi wewe Isa ulisema, wewe uliwaambia watu wewe na mama yako wakufanyeni waungu wawili kinyume cha Allah? Sasa hizi aya zote zinathibitisha kwamba suala la kuulizwa lazima tutaulizwa. Kama mitume wa Allah wataulizwa, na viongozi wataulizwa, na wanaume wataulizwa juu ya nyumba zao na watoto wao wataulizwa. Ataulizwa mwanaume kwamba wewe tulikupa umri, Wewe tulikupa afya, tukakupa kipato, ukafikia umri ukaoa, ukapata watoto wa kike na wa kiume. Au watambua wewe ulipata watoto watupu wa kike, au ulipata watoto watupu wa kiume, au nimekuchanganyishia watoto wa kike na wa kiume. Kuna mwenzako yeye hakupata watoto. Wewe watoto wako uliwalea vipi? Wewe mke wako ulimchunga vipi katika mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yote haya yataulizwa, kwa sababu Allah anasema, ataambiwa mwanadamu, Allah anasema Allahu yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijukum dhukurana wa inatha wa yaj'alu liman yashau aqima. Allah atamwambia mwanadamu, mimi nilimjalia mwanadamu, nilikujalia wewe ukapata watoto. Tutaulizwa sisi, ulipata watoto wa kike na au ulipata watoto wa kiume, au nilikuchanganyishia? Ulifanya vipi? Uliwachunga vipi hawa watoto pamoja na familia yako? Ulichunga vipi? Hujui kwamba wako ambao niliwajalia ni matasa, hawakupata watoto, walisababishiwa mpaka ndoa zao zikavurugika, wakaachwa. Kwa sababu tuna haya yamo katika jamii zetu, kwa sababu tu hakupata mtoto. Familia ya mume kuanzia mawifi na mkwe ambaye ni mama wa mume, wote wanashirikiana kumsakama huyu mtoto wa kike aliyekwenda kuolewa ambaye hakupata mtoto au hajapata mtoto. Utadhani swala lile la kupata mtoto limo mikononi mwa yule mwanamke. Haya masala yamo katika mikono na mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye ambaye anaweza akakupangia ukapata watoto wa kike watupu, ukahangaika ukahangaika ukapata shida, na wewe wataka upate mwanaume at least na wewe ukamate mkononi utembee naye kama wanavyofanya wenzako. Lakini Allah akakupa kizazi kitupu cha kike. Wengine wakaoa wake wengine kwa sababu mke wake wa mwanzo anazaa watoto watupu wa kike, kaacha mke kawa mke mwingine kule akapwa pacha pacha, sasa hizo hizo za kike. Lakini yuko mwingine yeye akajaliwa watoto watupu wa kiume, akajigonga kifua kwamba yeye ni kidume, yeye mtaalam, na vidume watupu mimi nina vijogoo watupu, sitaki mchezo mie. Kapangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama akaanza kuhangaika, at least naye apate angalau kijitoto kimoja cha kike ambacho kitasaidia kazi zake kama kufyagia, kuosha vyombo na kupika mambo mengine. Lakini wapi, Allah kampa watoto watupu wa kiume. Lakini mwingine au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, anazaa mwanamke mwanamme, mwanamke mwanamme, mpaka amefika wakati kusema kama kawaida yangu mimi ni mara hii nikipata jike. Maana anafika wakati mpaka mke wake akiwa mjamzito anasema aliachishwa ni mwanaume, anakuja ni mwanamke, na inakuja vile vile alivyosema, kwa sababu Allah kashapanga hivyo. Lakini wayaj'al man yasha aqima, hujaliwa mwingine yeye kwa tasa. Sasa wewe umepewa neema hizi, ulizifanya vipi? Haya yote tutamjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu bi qawlihi yahtadul muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilil alim fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa sa'iril mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimina wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia mimi nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika tunaona ni maskhara sana kuwepo hapa duniani, na haya mambo jinsi yanavyokwenda tunayaona ni mambo ya kawaida, tumeyazoea kwamba kila siku yanaenda hivyo basi tu. Lakini ni mtihani mkubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia, na tukifanya maskhara inawezekana tukashindwa kufaulu mitihani hii. Tunamwomba Allah atujalie mitihani anayotupa tuweze kuifaulu na kupata rehma zake na kuwa miongoni mwa waja wake aliowaridhia. Ndugu zangu katika imani, tumesema kwamba mwanamme pia ni mchunga, ataulizwa.
Katika jambo ambalo linasikitisha sana, wanaume tumekosa kuwachunga wake zetu. Wanaume tumewaachia wake zetu wakiwa huria wafanye wanavyotaka, lakini hili halitokwenda kuwa jepesi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanawake hawa wataletwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa ni watenda madhambi. Watakaposimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitishiwa hukumu, mwisho watasema ya Rabbi, ni kweli, lakini sisi wako waliotusababishia ni waume zetu. Ya Rabbi, mimi mume wangu huyo hapo alikuwa ananiona mimi natoka nimejipura kiasi ambacho ni haramu kutoka kwangu, lakini hakuwahi kuniuliza. Ya Rabbi, mimi mja wako ambaye ni mke wa huyu bwana, nilikuwa na bodaboda wangu anakuja kunichukua saa 2 usiku, ananipeleka holini, na nilikuwa sifiki holini, naenda kufanya mengine. Ya Rabbi, kama ulivyoniona. Na huyu bwana hakuwahi kuniuliza chochote. Ya Allah, mimi nayakubali haya, lakini huyu tuende pamoja. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, atadhiruna manil muflis, mnamjua alofilisika? Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza maswahaba, maswahaba wakasema almuflisu fina, waliofilisika au aliofilisika kwetu sisi, man la dirham wala mata, ni yule ambaye hana fedha wala hana uwezo wa kupata hizo fedha, hana njia za kupata kipato, huyu ndo kafilisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafafanua aliofilisika. Aliyefilisika ni mtu atakuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana swala, ana zaka, ana saumu, ana kila kheri ametenda na zote zimekubaliwa. Wayati kadishatama hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha. Ataletwa huyu kamtukana huyu, kampiga huyu, kamdhulumu huyu, kamfanyia huyu hili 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 hili. Yatachukuliwa mema yake, yachukuliwa yale mema walipo wale watende mabaya. Ikifika wakati hana tena mema, yachukuliwa madhambi ya wale waliokosewa, apewe yeye, baadaye anatupa motoni. Huyu ndo aliofilisika. Kwa hiyo mtu anaanza, mwanaume anaanza kufilisiwa na mke wake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, huyu kwa vile yeye ndio alompa dhamana ya kuchunga, ya kutuchunga sisi, na hakufanya hivyo, atulipe. Tuangalieni vizuri. Madereva wa bodaboda wasikasirike. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema unsuru akhaka dhalimun au madhlum, na sio wote, ni baadhi tu, akhlaki zao sizo, wanafanya machafu, wanafanya machafu na wake za watu, na wake wanaofanywa machafu ni wake zetu sisi, kwa kuto kuwashughulikia na kuwaamini kupita kiasi. Kwa hiyo hao watakuja mbele ya Allah kutushtaki sisi. Mwanamke, mke wako au mke wangu anarejeshwa nyumbani saa 7 za usiku, ana ufunguo eti anarudi holini, ana ufunguo anaingia, wewe umelala au nimelala, anakaa kitandani analala. Huna habari mwanaume, wala hushughuliki. Lakini saa nyingine anakuja anawekwa pikipiki linapiga moto, unapigiwa honi, unafungua mlango, haujui anatoka wapi, kwa kisingizio eti anarudi katika holi. Mambo mengine ya kipuuzi yaliyozushwa hayana asili. Na sisi wanaume tumechukuliwa na wake zetu, tunafuata mkumbo, haya tunapelekwa motoni. Kwa hiyo huyu hakubali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatakubali. Lazima atasema ya Rabbi, hapa pasimamishwe haki na mimi nipewe changu, huyu aliniona mimi naharibika. Lakini kuna mtindo mwingine katika hapa hapa kuchunga ahli baiti, ambao mwanaume atakiwa achunge ahli baiti yake, ahli baiti zake ni watoto wake. Nimetangulia kuzisoma aya kwamba kuna watu wame mpaka leo wanagaragara kwa madua, wamefika kushirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wataka at least wapate kitoto kimoja tu. Mwingine anaomba dua, ya Rabbi, japo chizi, japo chizi nipatie na mimi, lakini Allah hakumpa mtoto. Wewe na mimi tumepewa watoto. Kwa hiyo hii pia ni dhamana nyingine, ni amana nyingine, tutaulizwa, ni neema nyingine, tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi mababa ambao watoto wao wari wamewakabidhisha, na wao wari wana bodaboda zao, Wari wana vijana mabarobaro waendesha mabodaboda, ana simu, namba ya simu ya yule bodaboda, njoni chukua tayari, njoni rejeshi tayari. Mume umetulia, unaona mambo yanaenda. Siku ya pili mkuta ana simu, wala huulizi. Nabii Zakaria katika Qur'ani anatufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala malezi, anamlea Maryam, si mwanawe, mtoto kapaa mlee tu, kamkuta na vitu ambavyo havijulikani vitoka wapi, akamwambia anna laki hadha, umepata wapi haya wewe? Lakini sisi hatuulizi. Mtu akimwona mke wake anabonge la simu, wala yeye hana uwezo huo. Na huyu mwanamke si muajiriwa pengine serikali au binafsi, kwamba ana mshahara mwisho wa mwezi anapata, na yeye ni mwenzangu mimi, hana mbele wala nyuma. Mke wake anamiliki vitu vya thamani, haulizi. Watoto wake wanamiliki vitu vya thamani, haulizi. Hii ni dhamana, ni amana, ni neema, tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La, tunaona ni maskhara, twendeni tutaona. Tutaona. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabira kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahima thumma latarawunnaha ayna al-yaqin thumma latusaluna yawmaidhin 'anil na'im. Kama haya tunaona ni mchezo, twendeni. Yafika wakati tubadilike Waislamu. Si kila kitu. Yani mwanaume karudi kwenye kazi yake hiyo ya kinyongo aliyojaliwa, sio riziki yako Allah alikupangia. Kama ni soko, kama ni kuuza samaki, whatever, vyovyote, si ndio ulivyopangiwa na Mola wako, hauridhiki. Kaa na watoto wako, uliza. Yeye kikubwa pakitokea maharibiko anamlaumu mke wake. Wanao, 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 wasi wanao. Wasi watoto wako. Kuna siku ulimuuliza mwanao mwari wewe jambo lolote? Kuna siku mwanao mwari uliompa nasaha, ulimwambia mwanangu muogope Allah? Hauoni matatizo yalivyosambaa ulimwenguni haya? Hauoni jinsi wanawake wanavyoshambuliwa kwa ajili ya kufanyiwa machafu? Mtoto wa kike anasakwa na kila aina ya binadamu katika ulimwengu wa kiume. Anasakwa na mwanaume aliye chini yake, anasakwa na mwanaume aliye rika lake, aliyompita mpaka vizee vinamsaka mtoto huyu. Je, unalishughulikia hili? Je, unaliona hili? Au ndio umeridhika tu? Kwa hiyo tutaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaulizwa na hatukwepi. Mtume akaendelea, wal mar'atu ra'iya, na mwanamke ni mchunga. Ataulizwa juu ya nyumba ya mume wake. Wanawake wangapi nao wamefanya ufisadi, kuvuruga. Mume akatoka mara moja tu, naye anavuruga, analeta mwanaume ndani, na mwanaume anayeletwa ni mimi na wewe ambao tunajifanya ni Waislamu. Na saa nyingine tunazini na wake wa majirani zetu. Jirani katoka, wewe unazama ndani. Mume akasema sitaki aina ya watu hawa waingie nyumbani, mwanamke anawaruhusu wanaingia, na yeye ataulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wanafanya machafu, hamwambii mume wake akawarudi, hamwambii, anawafichia maovu. Wangapi katika akina mama wamewafichia watoto wao maovu mpaka imekuja kufichuka, mtoto kajifungua sasa ndio anakujulikana kwamba tayari ni mjamzito, na mama alikuwa anajua. Na yeye ataulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya nyumba ya mume wake pamoja na watoto wake, dhamana alizopewa na neema alizopewa za kudhibiti haki na asset za mume wake, ataulizwa mbele ya Allah. Na mwisho Mtume akamalizia, fakullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an raiati, na nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya mlivyovichunga. Kila mmoja aangalie anachokichunga. Kila mmoja aangalie anachokichunga. Usije sema mimi kijana, mimi sina mtoto wala sina mke, nimekufa nikifa hapa sina mtoto wala nini. Utaulizwa umejichungaje? Wewe mwenyewe umejichungaje? Umejichungaje? Umejiheshimu wewe? Ulijisababishia kuchunga mipaka ya Allah? Haukukiuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Haukupita njia ambazo sizo? Haukufanya machafu wewe? Siku ya Ijumaa watu wanamtaja Allah, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa wewe unapeleka watu katika sehemu za zinaa, na unajua fika kwamba huyu anaenda kuziniwa, wewe umempakia katika honda lako unampeleka. Anaambiwa sabose na kupigia, niletee mtu wangu, wewe unamchukua unampeleka, unajua hasa kwamba huyu anaenda kuziniwa, huyu anaenda kufanywa machafu, huyu anaenda katika sehemu ambazo sizo, hadhirizia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unampeleka kwa sababu yetu tunapewa shilingi 10,000. Wangapi boda boda wamecancel shift ya mchana na kwenda usiku?
Wasifikiri kwamba wameachwa bure bure. Allah anawaona, Allah anawaona, Allah anawaona. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wapo hawa wanashuhudia na wanafahamu tunayatenda. Tuweni makini, hatima zetu hatuzijui. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum.